Lakini Roho wa Mungu ana namna ya kutuhudumia apendavyo yeye. Sasa kuna mtu katika Biblia akasema, mimi kusema maneno yale yale hakuniudhi. Kwa hiyo wewe ambaye uliusikiliza ujumbe wangu wa asubuhi, naomba usiudhike. Mungu akupe neema uusikilize tena. Na mara nyingi ukisikiliza tena na tena unaelewa zaidi, unafaidika zaidi na ni baraka zaidi. Ujumbe wangu unaitwa mambo mazuri yaliyofanya watu walipende kanisa la kwanza. Mambo mazuri yaliyofanya watu walipende kanisa la kwanza. Na kabla sijasoma maandiko, hebu tuombe kwanza. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja na sisi katika ibada zote zilizotangulia. Na mkono wako tumeuona, faraja ya Roho Mtakatifu na uwepo wako tumeuona. Hata kwenye ibada ya kusherehekea kazi kubwa uliyoifanya msalabani, uwepo wako Bwana tumeuona. Sasa tunaomba kwa dakika hizi chache tena, Mungu tupe neema tuweze kulisikia na kulielewa neno lako lenye uzima. Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kabla sijasoma maandiko, naomba nieleze hivi kwamba kanisa lilipoanza kule Yerusalemu baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni, na akaacha agizo kuu kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Wanafunzi walianza kazi ya kumhubiri Yesu. Na unajua ujumbe wao hasa mkubwa kabisa ulikuwa mmoja, kwa sababu Yesu aliishi pale Mashariki ya Kati, alihubiri katika yale majimbo yote matatu, na Biblia inasema habari zake zilienea. Sasa ikaeleweka kwamba amekufa, amekamatwa, ameuawa. Lakini baada ya hapo Yesu alifufuka siku ya tatu. Kazi kubwa waliokuwa nayo wanafunzi ilikuwa ni kudhihirisha au kuthibitisha kwamba Yesu yule waliyemuua yu hai, amefufuka. Sasa kazi hiyo haikuwa nyepesi. Kumbuka kuna kesi moja ya Paulo kwa kina Agripa, akasema kwamba huyu bwana singelikuwa anataka rufaa, sisi tungelimwachia, maana hana. Maana tulipowaita Wayahudi tumeona wanabishania kuhusu mambo ya dini yao, na mtu mmoja anayeitwa Yesu ambaye alishakufa zamani, ila Paulo anakaza kwamba yu. Sasa jambo lile liliwapa mateso mno kanisa la kwanza. Jamii ikalikataa kanisa, wakapigwa, wakadharauliwa, wengine waliuawa, walipuuzwa katika jamii ile. Ilihesabika kwamba ni jinai kumwamini Yesu. Kwa hiyo kama mtu angelikutesa, angelikupiga, na ukiendelea kusoma katika historia kwamba zile siku tunazoita ni miaka ya mateso ya kanisa, kila mfalme alijichagulia aina ya mateso ambayo angelipenda kulitesa kanisa. Kwa mfalme Nero alifanya mambo ya ajabu kabisa. Alikuwa anawatundika Wakristo kwenye miti, na kwa sababu alikuwa na bustani yake mahali alikokuwa anaenda na makahaba wake kufanya starehe, alikuwa anaweka miili ya Wakristo na kuiwasha moto, halafu anasema anatembea kwenye mianga mitakatifu. Watu walichinjwa, watu walifanyiwa mambo mabaya ya ajabu. Kwenye viwanja vya michezo walifungia simba wenye njaa na wakawafungulia watu ili waweze kuuawa. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo mazingira ya kawaida yalikuwa hayavutii mtu kuokoka wala kuwa Mkristo. Ilikuwa ni kujihatarisha kuwa Mkristo. Sasa nimesema asubuhi na hapa nirudie, haya maandiko tunayoyasoma baada ya hayo yanatushangaza sana. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 na mstari wa 14. Ili tukomboe muda, ukifika soma 5:14. Biblia inasema hivi: walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana. Tumeona hilo neno hapa. Unaweza ukasema pamoja na mimi, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana. Wachache, jamani, wachache, wengi, yani hawarekodiwi, wengi. Halafu ni watu gani? Wanaume na wanawake wengi. Huku watu wanachinjwa, huku watu wanaongezeka kwa Bwana. Huku watu wanauawa, huku watu wanaongezeka kwa Bwana. Wanasema hivi, ilikuwa ni kama kuzima moto kwa kutumia petroli. Ni jambo lisilowezekana. Watu wakazidi kuongezeka kwa Bwana. Sura ya 6 mstari wa 7. Biblia inasema neno la Mungu likaenea.
Hebu soma nyuma yangu. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Sasa ile sentensi ya mbele inashangaza sana. Na jamii kubwa ya makuhani wakafanya nini? Hawa ndio wale waliomhukumu Yesu. Hawa ndio wale waliosema asulibiwe. Hawa ndio wale walioongoza ile timu wakisema damu yake na iwe juu yetu na watoto. Ngoja nikwambie kitu kingine. Wale Yesu sana tukabaki hapa tukasema wale walimuua Yesu, walifanya hivi, walio wengi sana wako. Ukisoma utasoma nyumbani sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume inaonyesha ile Yesu anapaa, amesindikizwa na wale wanafunzi wake mpaka kwenye mlima wa Mizeituni. Sura ya pili inaonyesha ujazo wa kwanza wa Roho Mtakatifu kwa kanisa. Sura ya 3 inaonyesha muujiza wa kwanza wa kanisa wa kutembea kwa yule kiwete kwenye mlango mzuri. Sasa Petro alipoingia pale na Yohana saa 9, saa ya kusali. Na unajua Biblia inaposema saa kuna masomo mengi mno katika Biblia wapendwa. Wachelewa ibada. Kwenye Biblia kuna masomo mengi sana. Ibada ukiambiwa ni saa 3 njoo saa ngapi? Ukiambiwa ni saa 10 njoo saa ngapi? Kuna masomo yani mengi sana kwenye Biblia. Saa ya kusali saa 9, na Petro na Yohana walikuwa waaminifu katika saa hiyo kwenda ibadani. Wanamkuta kiwete pale mlangoni anaomba sadaka. Akasema hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho, kwa jina la Yesu wa Nazareti simama utembee. Na yule kiwete alitembea. Ndio muujiza wa kwanza, kanisa linatenda muujiza uliorekodiwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa wale wakawa wanashangaa kwamba imekuwaje? Petro anawaambia hivi, msituangalie sisi, hatujafanya huu muujiza kwa utauwa wetu, ila ni yule Yesu mliyemsulubisha. Manake anaongea na waliomsulubisha Yesu. Alipopewa hukumu mkasema mpewe yule muuaji Baraba. Anasema Yesu yule mliyemsulubisha Mungu alimfufua siku ya tatu, na kwa imani katika jina lake limemfanya huyu mtu kuwa mzima. Biblia inasema waliposikia maneno yale walichomwa mioyo, maana ni wale waliomhukumu Yesu na ni wale waliomsulubisha Yesu na ni wale waliomdhihaki Yesu. Wakasema tutendeje? Akawaambia tubuni mkabatizwe kwa jina la Bwana mpate ondoleo la dhambi zenu, na ninyi mtajazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema waliokoka watu 3,000. Watu 3,000 sio haba wapendwa. Ndio wale wale waliokuwa wanasema asulibiwe, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Waliokoka, waliomsulubisha wengi sana Yesu, damu ile ile iliyomwagika pale msalabani iliosha makosa yao. Kwa hiyo wako mbinguni. Ukisoma sura nyingine kule mbele anasema walienda tena, waliokoka watu wakafika 5,000. Jamani, si ndio? Kuna Wahehe huku na Wakinga huku na Wanyakyusa huku wanaosema Wayahudi wale walifanya makosa, watakwenda motoni na Wayahudi wale wako mbinguni. Mungu atusaidie. Sasa jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Tunajiuliza nini kilitokea? Kwa nini waliitii ile imani? Kwa nini waliitii? Kuna mambo matatu, naomba kwa haraka niyaseme. Jambo la kwanza kilichofanya waitii ile imani ni madhihirisho ya kimungu yaliyoonekana wazi wazi kupitia kanisa la kwanza. Jamii ile ilielewa tunawapinga kweli, tunawakataa kweli, lakini mbona inaonekana wazi wazi kwamba Mungu yuko katikati ya watu hawa? Na nataka nikwambie, Mungu akionekana, wapendwa, Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, matendo yake ni ya ajabu. Kila mtu anaweza kupenda kukaa katika uwepo wa Bwana. Na wakaona Mungu yuko katikati ya watu hawa kabisa. Wanawakamata, wanawaweka ndani. Wanapowaweka ndani, mnakumbuka Herode amemkamata Yakobo, amemuua, amemkamata Petro, amemweka ndani, anataka muue. Kanisa likaomba. Kanisa lilipoomba, malaika akaenda kumfungua Petro kimiujiza kabisa. Mnakumbuka kule kwenye gereza alikofungwa Paulo na Sila, si ndio? Anasema usiku wa manane Paulo na Sila Walikuwa wanaimba nyimbo za kumtukuza, walikuwa wanaomba na kuimba, na nyimbo walizokuwa wanaimba ni za kumtukuza Bwana. Walipokuwa wanamsifu Mungu, na Mungu wetu anakaa juu ya sifa, uwepo wa Bwana ukatembea pale gerezani, gereza likatetemeka, vifungo vya wengi vikafunguka, wafungwa wako ndani. Askari akataka kujiua. Paulo na Sila wanaambia usijiue, sisi wote tu. Historia ikabadilika. Yule mkuu wa gereza anasema, nifanye nini bwana zangu? Ghafla wafungwa wamegeuka kuwa mabwana kwa sababu ya uzuri wa Mungu huyu. Waliingizwa ndani kama wafungwa, halafu baadaye mkuu wa gereza anasema nyinyi ni bwana zangu. Habari imebadilika. Unapokuwa na Mungu historia inageuka. Unapokuwa na Mungu mambo yanabadilika. Mungu anaweza kubadili mambo kutoka unyonge kuwa nguvu, kutoka umasikini kuwa utajiri, kutoka magonjwa kuwa uzima. Mungu ni Mungu wa kubadili mambo, na pale mambo yakabadilika. Jamani, mkuu wa gereza aliokoka kuokoka? Pamoja na nyumba yake amewaweka ndani, lakini Mungu alipoonekana dhahiri katikati yao, huyu mkuu wa gereza akalipenda kanisa, akajiunga nalo. Jamani, amen. Sasa alete watu wangapi? Sasa ngojeni, kuna mambo ambayo ni lazima tuyakatae tena. Hii huku Mbeya, tana na mtume, tana na nabii fulani. Kama ulikuwa na matatizo, kama ulikuwa na shida, ukikutana na nabii fulani, shida zako zinaondoka. Hayo mahubiri haya mimi huona ya hesabu ni mahubiri ya shida. Sisi tulihubiriwa injili hii, tuliambiwa kutana na Yesu. Tulihubiriwa muamini Yesu. Ni Yesu, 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 Yesu. Huyo hafi, huyo habadiliki, huyo hageuki. Pambio bado huyo. Alafu chorus ilikuwa inasema asiyebadilika ni Yesu peke yake. Mitume wanakufaga, mitume wanahamaga, mitume wanabadilikaga. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Na ninaomba niwaambie kitu, Mungu ni Mungu wa kutumia kanisa lote. Kuna makosa tunayafanya, naomba tuyarekebishe asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na nani? Zingelisema zitafuatana na mitume au na maaskofu au na wachungaji, tungelielewa hayo. Lakini ishara zitafuatana na hao waaminio. Naomba naye muamini Yesu ndani, inua mkono juu. Ishara zitafuatana na wewe. Mtikise jirani yako, ishara zinafuatana na wewe. Mwambie na wewe. Sema tena na wewe. Kuna wakati mimi nishawaambiaga kanisani kwamba wewe kama unangoja, una shida, unangoja tu maombezi ya mchungaji, na wewe una matatizo. Kama wewe umeokoka huko kule mtaani, kuna mtu anaumwa, pepo zinalipuka, unapiga simu kwa mchungaji, una matatizo. Maana yake wewe umejitangaza, wewe humwamini nani? Ndiyo maana yake. Jamani, hapo wewe si unamwamini Yesu? Inasema mtaweka mikono juu ya nani? Nao watafanyaje? Hebu fungua Marko. Kuna vitu haviwezi kutokea mpaka na wewe utende jambo fulani. Haviwezi kutokea. Kuna vitu havitakaa vitokee, na kuna vitu vinaweza kutokea kama na wewe utatenda jambo fulani hata kuanzia leo. Sura ya 16 Injili ya Marko. Tumeiona sura ya 16. Kule nyuma kule hakuna shida. Kunasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, si ndio jamani? Kwa jina langu watatoa pepo na nini na nini. Hiyo mstari nadhani tumeikariri sana. Tunaielewa sana. Sasa mstari mpya naotaka nikupe size ni ule wa 19. Angalia wa 19. Sawa kabisa. Hapo tumeona baada ya kusema nao Yesu akachukuliwa, akaketi mkono wa kuume wa sasa. Yesu ndo alikuwa anatenda miujiza. Jamani, si ndio? Wakati wanafunzi wanaangalia Yesu anatenda. Mstari wa 20 tunaona jambo jipya. Soma. Ehe, twende pole pole ba. Pole pole kwanza. Pole pole kwanza. Wakatoka, hebu tuseme wakatoka. Nao wale wakafanyaje? Ina maana hatua ya kwanza ni kufanya nini? Hatua ya kwanza ni kutoka. Sasa wewe unakaa tu nyumbani kwako, unaishi nyumbani kwako, unasema sioni Yesu anatenda miujiza. Sioni miujiza inatendeka. Hutoki. Ondoa miguu yako nyumbani, toka. Jambo la pili, wakahubiri kote kote. Jambo la tatu, naomba anayependa kumuona Mungu anatenda kazi, nyosha mkono juu. Sema cha kwanza ni kutoka, cha pili ni kuhubiri, cha tatu Bwana atatenda. Usipotoka na usipohubiri hamna chochote kitakacho. Jamani, usipotoka na usipohubiri Hamna chochote kitakachotokea. Hata saa hizi hapa mchana huu nikisema hebu tuondoke, mchungaji, yani sasa tukisema hapa hamna mtu kutoka, sasa kusema sasa hamna mtu kwenda, saa hizi wote tunatoka tunaendea mtaa huu, tuanze kuhubiri, tuanze kuombea wagonjwa. Nataka nikwambie mchana huu huu wa leo, leo hii hii Yesu ataokoa na kuponya wagonjwa. Leo hii hii tunaanza kanisa kijijini pale, tuko watu wachache sana. Jumapili haya mtatoka, ninyi nendeni mtaa huu, ninyi nendeni mtoto. Binti moja wa darasa la 5 akaondoka, wakaenda mtaa fulani, wakamkuta mama mmoja amelala pale miezi 8. Miezi 8. Huyu ni binti wa darasa la 5, ni mshirika wetu pale kanisani. Na nilihubiri kama ninavyohubiri na wewe hivi. Nikaambia ukitoka ukihubiri Bwana atatenda kazi. Sasa alipoenda kule akamuona yule mama amelala, namkumbuka yule mama alikuwa anaitwa Sengumbi kwa majina yetu ya Kibena. Amelala tangu mwaka jana, ni miezi 8. Yule mtoto wa darasa la 5 akaenda akasema, tumekuletea habari za Yesu. Yesu anaokoa na Yesu anaponya. Uko tayari tukuombee? Yule mama akasema ndio. Yule mtoto wa darasa la 5 waliongozana na mama mchungaji, na mama mchungaji alimwacha huyu ashuhudie. Kale katoto kakaweka mkono, kakamuombea katika jina la Bwana. Kwa nini Sengumbi asiinuke? Sasa mimi nilibaki kanisani napiga mabomu ya masafa marefu, naombea vile vikosi vyote vilivyoenda kushuhudia. Niko naendelea kuomba, nikasikuta nje kundi la watu. Kumbe yule mama alipotembea na watu walikuwa wanajua kwamba hatembeaga na miezi 8, ilikuwa muujiza kijijini. Kwa hiyo wanakijiji wote wanakuja kanisani kwenye ibada ya jioni. Kwa nini? Alitoka wakahubiri. Nasema hivi ndugu zangu wa Jerusalem Temple, Yesu yupo, miujiza ipo, uponyaji wa wagonjwa upo. Mwambie mwenzako tatizo lako hujatoka, hujaenda kuhubiri. Na nataka niwaambie kitu kingine ndugu zangu. Mimi Mungu kuna mambo amenifundisha kabisa. Na ninaomba Mungu atakapokutumia acha kiburi, wala sio wewe. Heshima na utukufu ni vyake, mtenda miujiza ni yeye. Ndio maana Yesu alisema mkifanya yote semeni sisi ni watumwa tusiokuwa na faida, tumefanya yale tuliyoagizwa, lakini heshima ni yake. Kuna kitu Mungu alinifundisha huwa siachi, na hapa naomba nikiseme. Kwenye kijiji tulikoenda kuanza kazi, tumetoka mjini tukaenda, kuna siku tulikutana na jambo gumu sana. Tulikuwa na washirika 8. Wale washirika 8 wote ni waongofu wapi? Yani ni wachanga, sio kazi naanza. Wote ni. Halafu tukasikia mchana mmoja kulikuwa na msiba kijijini. Sasa mimi niko msibani, nikaambiwa kwamba yule mshirika wetu amefariki. Sasa nikawaza amefariki. Unajua tumehubiri kijijini Yesu anaokoa, tumehubiri Yesu anaponya, halafu huyu si watatuita waongo, si. Mimi nikaondoka nikaendesha baskeli mpaka pale kwa yule mama mgonjwa. Nikafika pale hali ni mbaya. Ila kuna wapagani ndugu zake wako pale wanamuuguza zamu. Sasa wanataka kumpa madawa ya kienyeji, yeye anakataa, wanataka kwa hiyo pakawa na basi nikafika pale nikaomba nikaondoka, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nikarudi kanisani. Nilipofika kanisani nikawaambia wale washirika 8, sasa wako 7. Nikaambia jamani, tukimaliza ibada hapa twende tukamuombee yule mama, lakini tuweke zamu. Yule mama asishinde tu na wapagani wanataka kumvuruga, tuweke zamu ili kila siku kuwe na mpendwa pale. Kwa tulivyomaliza ibada tukaenda pale. Tunafika pale hali ya yule mgonjwa imezidi, ni mbaya. Kwa hiyo ndugu zake wameitana. Na unajua watu ni watu wazima, wanaelewa kwamba huyu mtu ni wakupona au ni wakufa. Kwa hiyo wale walijua kwamba huyu ni wakufa. Wamekaa pale, kuna mmoja amemshikilia, amekaa kwenye kitanda, ameweka mto hapa, amemshikilia, amemkumbatia hivi. Yaani imebakia tu ile ni kama wakati wote nje huko watu wanachagua maharage, wanachagua mahindi kwa ajili ya msiba kesho. Na wamejaa, yani ndugu zake pale wamejaa. Sisi tukaingia pale, wanasema walokole wenzake wamekuja. Tunaingia mle ndani tunamkuta yuko yeye na yule. Kweli. Hata mimi nilijua huyu ni kabisa. Yaani ile imani kwamba sijui mtaombea wagonjwa. Na ninakumbuka nilisoma Injili ya Yohana sura ya 11. Injili ndiyo Mariamu na Martha wakapeleka ujumbe kwa nani? Sasa huku chini ukiendelea kusoma Yesu alimfufua. Sasa mimi nilisoma mistari ya hii ya huku chini ya kumfufua, nikajua watasema sasa afufue basi. Nikaona hii itanitia majaribuni, nikaamua nisome ile ya juu. Kwa hiyo nikasimama kuhubiri wakati kweli fanya kwa nani. Sasa ili mimi nijiokoe, nikamuita Shemasi muongofu mpya, nikamwambia haya, omba ili Sasa kosa alilolifanya yule shemasi huwa sisahau hata leo. Ni muongofu mpya. Mimi ndio nimemhubiri habari ya imani katika nguvu za Mungu. Kumbe yeye ameelewa mimi mhubiri, kumbe sijaelewa vizuri. Yaani shemasi aliposimama kuomba alijaa roho. Nikasema haya majanga matupu. Nikashangaa na mshirika mwingine hapa na nikashangaa na watatu naye na wanne, wote saba wamejaa. Mimi si ndio mtume na nabii, niko tu asante Yesu. Ninachotaka kusema sio sisi, ni Mungu. Jamani tuko pamoja. Na inawezekana Mungu alikuwa anapluni vitu fulani. Huenda ningeliomba pale anatembea. Kuna watu wanaombea wagonjwa wapone, lakini sisi tukibandika mikono huyo. Naona Mungu alikuwa ananifundisha kitu pale. Nikabaki mkame mkame. Ila wote wamejaa roho wote. Dakika 5 10 hazijagaa yule marehemu mtarajiwa amejaa roho. Sasa yule aliyemshikilia hivi anangoja akati, alivyoona yule amejaa, amejitoa, akamtupa hapo hapo, akakimbilia akakimbilia. Sasa hapo na mimi padri sasa ndio nilijaa. Hapo na mimi nilijaa nguvu. Oh haleluya! Oh ni Bwana. Yesu usiyeshindwa. Oh haleluya! Matendo yako ni ya ajabu. Wapi Bwana? Sasa nje kule wachagua mahindi wakasikia, nje kule nani wale wakasikia, wakasema huko ndani ni balaa. Sasa tulitoka pale giza tukarudi nyumbani. Asubuhi namshukuru Mungu pale ndio tulijitahidi. Mimi na mke wangu saa 11 tukajihimu. Tunafika pale tukamkuta mzima na uzima wake. Sasa kuna watu wamefurahi mgonjwa amepona, kuna watu wamekasirika mahindi ya watu tutalipaje na maharage, maana walikopa. Yule mgonjwa akasimama akatushuhudia shuhuda za ajabu. Cha kwanza nilikuwa kama hiyo imani ni ya kweli, pamoja na kwamba nilikuwa nasali pia la ajabu. Yaani yule alishaondoka, anasema kwenye geti la ajabu kabisa. Nilipofika pale ananiambia, nikasema ndio. Akasema kwa sema kuna watu wamemlazimisha, akasema wamemlazimisha. Yule mtu akasema lete taarifa zake. Akasema taarifa zangu mchungaji, tangu mimi nilipozaliwa niliona picha zangu pale, kila jambo nililolifanya na kila dhambi niliyoifanya niliiona pale. Halafu nikaona siku ile unaniongoza sala ya toba pale pale kwenye kibanda tunapoabudia pale, maana tuliomba kipagale cha mtu ndio tulikuwa tunaabudu. Niliona unaniongoza. Akasema yule mtu mkubwa, huyu alishatubu, huu sio muda wake wa kuja huku, inatakiwa arudi. Anasema urudi mpaka nitakapokuja kukuchukua mwenyewe. Akasema sasa ninarudi, nikakuta ninyi hapa mnaomba ile jana. Kwa hiyo anasema jamani, kuna nchi nzuri ina metameta, sijaruhusiwa. Anasema anachungulia, natamani kama niingie kule, lakini wanasema muda wangu. Akasema mchungaji, leo ndio nimeelewa, tunaabudu kwenye kibanda sawa, ila Mungu anatuona. Halafu nikaona umeniongoza sala ya toba, na sasa nimekumbe jina langu liko mbinguni. Ndugu yangu, ilikuwa shangwe, ilikuwa furaha. Ni miaka mingi sijasahau hicho kitu mpaka leo hii, na wanakijiji walielewa. Lakini siku ile kukatokea watu wakaleta maneno pale hajawahi tokea, wakasema hiyo sio dini, hiyo sio dini kabisa. Yaani unajua yule mgonjwa alikuwa ameshakufa kabisa, ameshakata tamaa. Wakaingia wale walokole wenzake mle ndani, anangoja tu kukata roho. Wakaanza kusema Kiarabu, walisema Kiarabu, walisema Kiarabu. Anasema wamesema Kiarabu, wamesema Kiarabu. Ghafla tukashangaa na mgonjwa naye Kiarabu, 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 naye amepona. Kwa hiyo wako waliosema sisi wachawi, wako waliosema sijui nini, wako waliosema sijui nini, lakini kilichotupa raha ni kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Watu walilipenda kanisa la kwanza kwa sababu ya madhihirisho ya waziwazi ambayo Mungu alikuwa anatenda. Na Mungu yule hajabadilika. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na tukitoka Mungu atafanya. Ninaomba kawalete watu kwa Yesu, nenda kawashuhudie.
Ukiona mgonjwa kamuombee. Usingoje mchungaji wala usimpigie simu, omba mwenyewe. Mchungaji mpe ushuhuda kwamba nimemwombea mgonjwa huku amepona na ninamleta kanisani kesho. Jamani, haleluya! Inawezekana. Ndugu zangu, inawezekana. Jamani, inawezekana. Watakatifu, inawezekana.